Kwa hiyo ina maana ukubwa wa Simba unaanzisha Simba, alafu ndio twende huko kwingine. Kwa hiyo sie tunachosema tu sasa hivi, twende uwanjani. Sie tushakanyagwa na nyoka. Kwa hiyo tunakwenda sasa tuone tunakanyagwa tena mara ya pili.
Goli la Baleke umeliona kwanza? Alipiga ida moja kali sana. Watu wakasema huyu ndio Simba alikuwa anakosa striker kama huyu.
Yule wamesema sio Baleke wa Simba.
Yanga amepata. Wanamuita
Na hawajamtambulisha, sio Baleke wa Simba. Si wamesema Jumanne au wewe hujamsikia msemaji wao?
J4 Baleke umemuona? J4 Baleke umeona goli lake alilofunga juzi?
Unajua wapo sasa hivi. Unajua ukiwa huna uhakika na unachokifanya, mtihani unakuwa mwingi. Umeona? Wapo sasa hivi, wapo kama ile karata tatu, ukicheza hapa umeliwa, hapa hujaliwa, hapa umeliwa. Hawampi mkataba kwa sababu wanakaa wanapimisha. Yule na Guede. Guede hayupo sasa hivi, si umeona? Yule na Musonda. Kuna wengi kule mkono wa kwaheri utawaruhusu. Yule aloleta kwenye kuhamasisha kukata viuno sijui bado yupo.
Nani? Skudu.
Yupo yule na kule kwao Messi kumuona na walimleta hapa namba sita, namba sita ngebe chungu mzima. Siku zote ngoma ikilia sana mwishowe upasuka.
Kwa muda sio mrefu.
Ngoma ala, wewe si umeona? Kwa hiyo hatujui. Yule Ahmada wewe hujaniambia yupo hayupo?
Hii taarifa pia sina mimi, nakusikiza wewe bwana mkubwa.
Ahmada sidhani kama tutakuwa nao.
Atakuwa mtibu.
Walikuja wakasema beki sijui la kimataifa sijui la nini.
Mamadou Doumbia.
Gift Freddy yupo.
Gift Fred. Taarifa bado hatuna kama ameondoka.
Yupo. Wanakuwa kimya kimya. Wanaona aibu, wanaona aibu. Lakini tunasema tu ubaya ubwela.
Bwela. Sasa
Si umemwona hata yule mzee kagupuka. Yule mzee kagupuka, kaona mimi sio ndondokela. Mimi naijua hii utotokea enzi hiyo nyuma mwiko.
Unamzungumza mzee Magoma hapa, si ndio?
Ala, sasa si unaona karuka yule. Yule mzee anajitambua. Wewe haiwezekani kila mtu ukampe yeye kila kitu. Siku atakapokuwa yeye Mungu kamchukua. Ukiuliza tumebakia na nini na nini? Wao si wanavuna wao, wewe hujui. Na unamuona yule siku zote unavyopigana vita nyuma yako lazima kuna watu. Unadhania kuna mmoja mwenye kinyongo, timu tu inafanya vizuri. Ngoja msimu tuingie, tutakavyokuwa tumewakokonoa kokonoa, utaona watakavyofurushwa wale.
Bwana Haji Sunday Manara anarejea. Leo ndo adhabu yake imekwisha kabisa.
Mbona tarehe unaongopa leo? Si alikata rufaa ikaenda mbele.
Ameita press leo na kwenye ukurasa wake Instagram ameandika kabisa urejeo wa mfalme.
Wakati anatumikia adhabu yake, ngoja basi nikwambie, haya mambo hayatakiwi kuficha ficha.
Sasa tuambie. Haya usifiche.
Wakati anatumikia adhabu yake kulikuwa na vitu vingi ambavyo havitaki, alikuwa anavunja pia. Lakini aliambiwa alipe kiasi kabla ya siku kadhaa, hakulipa. Lakini kuna vitu vingi vilikuwa anavifanya ambavyo havitakiwi, wanaendelea kumuonya. Adhabu yake vipi? Unachotakiwa kusema anarejea ni kuisubiri kauli ya TFF wenye mpira wao, wakisema anarejea karejea. Kwani kurejea anacheza namba ngapi? Sisi tunamuogopa yule, watamfukuza hivi sasa. Ndio maana Magoma akakwambia kutwa yule alikuwa enzi hizo anabinua tu kama tipa. Sisi tunamuogopa, anacheza namba ngapi? Ana anachocheza, ngoja timu yake isiperform. Kama hawajamkimbiza watakuwa hata kumtaka hawamtaki yule.
Kwa Manara, muda bado.
Muda bado wewe ngoja.
Kwa maamuzi ya kuanza press na kusema kama amerudi hichi
Hiyo si anajipimia mwenyewe. Kwani wewe ukisema mfano Mzalamu niseme sasa hivi nakonda, unajiona najisifia mwenyewe. Akwambie mtu Mzalamu, hey, sasa hivi unakonda. Au useme mimi nanenepa, alafu mtu ananane akwambie yeye unanenepa. Kwa hiyo akivea si anajifariji, anafanya. Kwa hiyo vitu kama hivyo akiwa anafanya unamwacha aendelee kufanya.
bana. Sasa pale kuna Alikamwe, Priva, Manara anaongezeka kwenye afisa usemeshaji.
Lakini wote
Pale itakuwaje? Yaani nyinyi mna mediali tu. Muone kama mtaelemewa.
jeshi la mtu mmoja. Wale walikuwa tokea enzi hizo wameanza wanakuwa wengi sana tokea enzi hizo. Tokea enzi hizo. Si unakumbuka pale, oh my God. Tokea enzi hizo, umeona? Walikuwa wengi sana. Walikuwepo Hassan Bumbuli, alikuwepo Hassan Bumbuli, alikuwepo nani huyu kakaangu mimi nani huyu
Lakini nani?
Mr.
Nugas yao.
Punguzo, Nugas, Antonio Nugas. Alikuwepo wote, ina maana walikuwa wengi, hata vile vyeo uvijui, na yule nayo Kumbahenga akawepo pale. Siku alokuwa Nugas akasema unaniletea usiku, akasema sukule lao tumelichukua.
Ikatokea vita pale, yeye akasema mimi wacha nikae pembeni. Au mlikuwa mpo wakati huo nyewe? Si juzi tu hapa.
Tulikuwepo. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ya kusema weko wengi hivi na hivi gombania goli tokea enzi hizo. Si huyu huyu Ahmed Ally anakuwa na vijana wake ndo kina sie kina Mzaramo, Pasi Milioni, Kisugu Mikoi, watu wote unaona wa kawaida tu ambayo wao kule hiyo fursa hakuna. Ukichukua wengine wanakuwa kama nyunyuale. Kwa hiyo hamna wanachokifanya.
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia kwamba Haji Manara mpira hujammiss. Yaani watu wa mpira hatujammiss Haji Manara kweli? Zile mbwembwe, mambo yenu ya kutaniana utani wa jadi wa Simba na Yanga, uone kama tunamhitaji Haji Manara?
Ukiangalia tokea alivyokuwa kwetu, si ulikuwa unaona anagombana kila siku na watu. Kila siku nani, ukimuuliza Prisa Kishamba, ukimuuliza Kitenge Chumvi, ukimuuliza nani anapigana. Siku moja kakuiteni nyie kaleta MTV pale anatukana watu. Kwa hiyo ina maana ukitaka unarudisha kituko. Kituko kikirudi sisi wala hakituhusu. Kiendelee kituko kirudi, lakini ile sheria ifate mkondo wake.
Yanga amemwongeza miaka miwili.
Sawa, haina shida.
Sasa Yanga anakosea kwamba Yanga hawajui kama huyu jamaa sheria kamaliza hukumu Mzaramo kweli?
Wakwao yule, ile miaka miwili inavunjika wakati tutakapokuwa tunafanya vizuri. Tutakapokuwa sisi sasa tunafanya vizuri, tunawawamba ubwela ubaya ubwela wakati unafanya kazi. Yule sasa utaona ile miaka miwili tena haimuhusu. Mwisho niwaambie tu wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba, mashabiki wangu, Mzaramo kama Mzaramo, msimu wa jezi zinatoka jezi siku mbili tatu hapa. Basi yoyote atakayotaka kuniunga mkono basi anipigie tu namba 0713477118. Wa mikoani nitawatumia kwa uaminifu mkubwa kama nilivyowatumia msimu ule. Na hata wa hapa hapa wakitaka kununua kwa Mzaramo pia nipo.
Mzigo.
Naomba waniunge mkono, jambo liishe.
Nataka nikunong'oneza kitu kimoja. Watu wanasema bwana Hamisa akapelekwa kwa Aziz Ki amalize boli ile. Kwamba
Kilichotokea unajua yule kaangalia, unajua viko vitu watu wanatakiwa kuelewa. Yule la kumpa hawana. Kwa hiyo wakaangalia nyongeza tumpe nini? Basi nyongeza wakampa Mobeto. Na yeye akakaa akasema hivi, wenzake wanapita na kuondoka. Wanapita na kuondoka. Alikuwa nani? Alikuwa nani? Alikuwa nani? Baadaye wanafikiria bwana hamna kitu humu. Wanakimbia. Kwa hiyo na yeye ndio hii tu. Baadaye atakuja kujuta, bora angepata hela.
Mpenza Elia Mpanzu vipi? Elia Mpanzu vipi?
Hatujasema tunamsajili. Usajili wa Simba ni siri. Kwa hiyo kama atakuja Simba atakuja Simba. Lakini niwaambie tu mashabiki wa Simba wajue, Simba hatujamaliza usajili kupitia Clatous Magoli. Wamesema Simba hatujamaliza usajili. Lolote linaweza kutokea na muda wa usajili kwa Simba ni bado.
Kwa hata Faisal anawezekana.
Kwa hiyo wavute subira.
Hata Fei anaweza katua.
Wavute subira.
Hata Fei Toto.
Wavute subira.
Asante.